Ya wazee waliosimamia uchaguzi huu kutangaza matokeo ya uchaguzi huu kama inavyofuata. Katika nafasi ya makamu mwenyekiti Zanzibar tulifanya kura mara mbili. Katika kura ya kwanza ilikuwa kama ifuatavyo. Suleiman Makame Issa alipata kura 67 sawa na asilimia 7. Hafidhi Ali Saleh alipata kura 241 sawa na asilimia 24. Saidi Mzee Saidi alipata kura 301 sawa na asilimia 30. Na Saidi Isa Mohamed alipata kura 388 sawa na asilimia 39. Idadi ya wapiga kura waliojisajili ilikuwa 1014. Idadi ya kura zilizopigwa zilikuwa 1003. Kura halali zilikuwa 997 na kura zilizoharibika zilikuwa ni 6. Katika awamu ya pili ya kumtafuta makamu mwenyekiti Zanzibar, tumekuwa na wagombea wawili. Yule mmoja alijitoa na ametueleza hapa kwa heshima kubwa, akabaki Said Mzee Said ambaye kura zilizopigwa tulizopiga sasa hivi ni 706, kura halali ni 700, kura zilizoharibika ni 6. Kura za ndio ni 625 sawasawa na asilimia 89. Kura za hapana na 75 sawasawa na asilimia 11. Kwa hiyo tunayo heshima kumtangaza Saidi Mzee Saidi kuwa makamu mwenyekiti Zanzibar. Naomba tumuongezee makofi zaidi na nderemo. Sasa tunakwenda kwa makamu mwenyekiti Tanganyika Bara.
Naomba taarifa isubiri tafadhali. Naomba matangazo ya matokeo ya uchaguzi yaendelee. Naomba matangazo ya uchaguzi yaendelee. Wagombea ambao waligombea ambao hawako ukumbini waitwe waje ukumbini na wataarifiwe matangazo ya uchaguzi yanaendelea. Matangazo ya uchaguzi yaendelee. Asante.
Asante katibu mkuu. Katika uchaguzi huo wa makamu mwenyekiti bara, idadi ya wapiga kura waliojisajili ni 1014. Idadi ya kura zilizopigwa ni 1005. Idadi ya kura halali ni 998 na kura zilizoharibika ni 7. Hivyo Ikawa ifuatavyo: Matayo Filipo Gekul akapata kura 49 sawa na asilimia 5.
Hawa jamaa wanazingua kweli.
Hezekia Dibogo Wenje akapata kura 372 sawa na asilimia 37. John Weke akapata kura 577 sawa na asilimia 57. Kwa hivyo, kwa niaba ya wazee wenzangu tunamtangaza John Wegesa Heche kama mshindi katika nafasi ya umakamu mwenyekiti bara Chadema. Ndugu wajumbe, naomba niendelee. Sasa tunaingia katika nafasi ya mwenyekiti wa Chadema Taifa na kura, idadi ya wapiga kura waliojisajili ni 1014, ni 999. Kura halali 996 na kura zilizoharibika ni 3. Hivyo ikawa kama ifuatavyo: Mheshimiwa alipata kura 1 sawa na asilimia 0.1. Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe alipata kura 482 sawa na asilimia 48.3. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amepata kura 513 sawa na asilimia 51.5.